Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninamuweka mtazamaji wangu kwenye kiti chako cha neema, ili apate neema na rehema na kuhurumiwa na nguvu zako Mungu wa Israeli zikashuke kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tunakiita Ufunuo wa Apostle Jonas, ambao Mungu amenipa. Nami namwombea mtazamaji, nguvu zako Mungu zikamshukie, sikalete uponya, sikalete ukombozi, sikalete kuelewa nguvu zako, ili mtu huyu akatoke kwa vifungo vya giza, akatoke kwa vifungo kwa ajili ya wale waliomfungia baraka, kazi na biashara, na wakafunga mafanikio na riziki na utajiri wake. Wale wote waliomfungia wote na wakamata mahali walipo, na naachilia neema na nguvu zako Mungu, ukawafungue wote watakaosikiza kipindi hiki hadi tamati kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Mtazamaji mahali ulipo, ni kipindi Ufunuo wa Apostle Jonas, na kawaida niko na mchungaji ambaye anaitwa Pastor Thomas, na leo tunaenda kuongea jinsi ya kutambua na kushinda laana ya ukoo, jinsi ya kutambua na kushinda laana ya ukoo.
Pastor Thomas.
Ikiwa kuna kitu kimeharibia watu maisha, mtazamaji, ni kitu kinaitwa laana. Na laana, tunapoongea kuhusu laana, watu wengine hawajui laana ni nini. Laana huwa ni kawaida, ni kiwango mtu anachokiwekewa maishani. Anaweza akawekewa kiwango, kama vile unaona, kitu kinaweza kuwekwa mahali ambapo hata ukiruka namna gani huwezi ukakitoa, hata uruke namna gani hicho kitu kiko juu yako. Sasa laana inawekwa maishani mwa mtu, anawekewa kiwango fulani ya kwamba kuna vitu na kuna mambo hawezi akapata na hawezi akafanya, na hata ajaribu namna gani, kuna nguvu isiyo ya kawaida huwa inamrudisha mtu huyu nyuma. Ama kwa matamko mengine, laana huwa ni kama umechorewa mstari, ukacholewa mstari wa maisha, unacholewa mstari, unaambiwa utakuwa unasonga, lakini utafika hapa na utavuka. Utakuwa unaambiwa utafika hapo tu. Ikiwa ni kiafya, utakuwa na afya miezi 4 na mwezi wa 5 unakuwa mgonjwa. Ikiwa ni kupata kazi, unaambiwa utapata kazi, utafanya kazi, na ikifika mwezi fulani katika mwakani unafutwa kazi. Sasa kuna watu wako na kitu kinaitwa pattern ya maisha, pattern. Yaani ni kama alipangiwa ya kwamba angonjekange kila mwezi, ama mtu huyu ndoa lake liwe linavunjika kila mara. Sasa kuna kitu kinaitwa laana ya ukoo, laana iliyotokana na mababu na ikashuka mpaka mahali ambapo wengine wanazaliwa wanairithi kila mara. Sasa unakuta kuna watu ambao wanarithi laana, wanarithi laana, wanarithi laana. Kwenye kitabu cha Methali, kwenye kitabu cha Methali mlango wa 13 na mstari wa 22, Biblia inasema, "Mtu mwema huachia wana na wanawe urithi." Mtu mwema huachia wana na wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa ni akiba kwa mwenye haki. Sasa unasikia vile Biblia inasema kwamba kuna mtu ambaye unaweza ukaacha baraka na ukaziacha kwa mtu mwingine.
Kwa lugha nyingine, laana huwa ni kama kifungo endelevu katika ukoo ama katika familia. Kifungo endelevu katika ukoo ama katika familia, kwa sababu ni kitu endelevu, kitu kinaendelea, kinaendelea mpaka kutokee mtu afanywe kama mkombozi akikate.
Kifungo endelevu. Kitu endelevu katika familia. Lakini pia kuna kitu kinachoendelea katika familia, kama vile tunaweza kusema watoto wa kiongozi wanaishianga kuwa viongozi wa nchi, si ni ukweli?
Maana hiyo roho iko katika familia yao.
Hiyo roho iko kwenye familia. Lakini pia watoto wa masikini wanaishia kuwa nini?
Hiyo roho inatemana, maana umaskini ni roho. Hiyo roho kuna uwezekano ikaendelea mpaka kupatikane mtu awe na neema ya kukata hiyo connection.
Umasikini ni roho. Hiyo sasa umasikini, patokee mtu mmoja ambaye anaitwa mkombozi wa hiyo familia. Na leo ninataka uinuliwe mtazamaji kama mkombozi wa familia, because kila familia lina mkombozi.
Kila familia inakuwa
Kila familia. Sasa unakuta ya kwamba kitu ambacho wazazi walikitenda kinakuanga kinashuka kwa watoto. Kwa sababu kuna kanuni moja ambayo mimi nimeiangalia na nikaiona, unakuta ya kwamba mtoto wa masikini anaolewa na masikini mwenzake.
kinaendelea.
Mtoto wa masikini anaolewa na masikini mwenzake. Mtoto aliyesoma anaolewa na aliyesoma. Mtoto wa kiongozi unasikia ameolewa na mtoto wa kiongozi mwingine. Lakini pia mtu aliyelogwa anaolewa na mwingine ambaye amelogwa kama yeye. Yaani inaweza kuwa huu logi unakaa ni kama haufanani, lakini unakuta ya kwamba ikiwa mama alikuwa mchawi, kuna unakuta kwamba kuna mtu katika hiyo familia pia ataishia kuwa mchawi.
Kuna mtu atarithi hiyo roho.
Sasa tunapoongea kuhusu laana ya kurithi ama laana ya ukoo, tunaongea kuhusu mambo kama haya, mtazamaji, ya kwamba unaweza kuwa kuna mambo ambayo mnayarithi katika familia yenu ambayo mnashangaa mambo haya mbona inatokelezea. Kuna vitu zinakuanga kwa damu. Kuna vitu zinakuanga kwa damu. Na hizi vitu ambazo zinakuanga kwa damu, either zinaweza kuwa baraka ama zinaweza kuwa laana.
Yeah.
Zinaweza kuwa baraka ama zinaweza kuwa laana. Sasa watu wengi wanatembea katika kitu kinaitwa laana ya ukoo. Laana ambao vitu zilizokuwa ndani ya baba zinaingia ndani ya mtoto.
Na kwa lugha nyingine tunapozungumzia laana ya ukoo tunamaanisha mambo tofauti tofauti, kwa sababu yale matatizo yanayokaa yakijirudia rudia katika familia ama katika ukoo, unapoona mambo yanaenda yakijirudia ama kuna matatizo ambayo yako kwa familia, mara nyingi mnaona hayaondoke, iwe ni magonjwa yanaenda yanapona yakirudia rudia, ama unaweza ukakuta ni hali fulani ya umaskini ama hali fulani ambayo imewafinyilia katika familia, ujue moja kwa moja hiyo inatokana na laana ya ukoo, yaani ni mambo matatizo endelevu katika familia.
Mambo Kuna watu wengi hawajui kwamba kitu kinaweza kubebwa kwa damu ya mtu. Ukabebana na kitu fulani cha ukoo wenu ndani ya damu yako na hujui kwamba hicho kitu kilianzanga na babu wa babu. Unajua kuna babu wa babu.
Yeah.
Akawa babu wa babu hiyo miaka yote mingi, ukawa hiyo kitu kimekuwa kikibebana ndani ya damu, kinabebana ndani ya damu, kinabebana. Ikiwa ni roho ya uongo, unakuta kuna familia zinakuanga na uongo mwingi sana. Ikiwa ni familia ya wizi, unakuta kuna familia zinakuanga na waizi, waizi tu waizi.
Yeah.
Ikiwa ni familia ya mwanasiasa, unakuta ni familia za wanasiasa, wanasiasa, wanasiasa.
Wanasiasa.
Nataka mtazamaji ni kuonyeshe kwa Biblia ili uelewe kwamba umasikini ambao unaweza kuwa nao ama mikosi ambayo unaweza kuwa nayo mtazamaji, ama uwe wewe ni mtu wa bidii, mtu yani kuna watu wana bidii. Mtu anatia bidii ananunua gari, lakini ile gari inaanza kuchakaa, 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 mwisho unaisimamisha. Mtu anakuwa na bidii ananunua ng'ombe wa maziwa, lakini yule ng'ombe akitarajiwa azae anaanza kudhoofika, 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 anaisha. Sasa kuna watu wana bidii, lakini kuna vitu zilio ndani ya damu yao ambao wanahitaji kufunguliwa kutokana na hizi vitu. Ndio maana zamani mtu akioa akisema naenda kuoa kwa familia fulani, watu walikuwa wanasema watu wa hiyo nyumba wako na damu ya wizi, ama wako na damu ya kuolewa na wanaacha ndoa, ama wako na damu ambayo ni ya waongo waongo, yani damu fulani katika ukoo fulani.
Yeah. Na wakati mwingine zamani ulipokuwa ukitaka kuoa katika familia fulani, wazee walikuwa wakikaa wanaulizana, je, ile familia mnaijuaje?
Wanaketi, mnaijuaje?
Mnaijuaje?
Sasa
Mmoja akitokea akisema ile familia vile tunaijua wanakuwaga wachawi wote, ama wanakufaga mapema.
ama wanakufanga mapema, ama ni familia ya wafifafa.
Na kuna familia nyingine ukuta inasifiwa, anasema ile familia ukiwa katika familia hii ni watu wa bidii, umefaulu.
Unaona? Yeah. Wanapigana kuoana, wanapigana kuoana pale,
Aha. Sasa ni ile matatizo, ile laana ambayo inakaa katika familia inafanya endelevu, inakaa katika damu, katika damu.
ama katika damu, inakaa katika damu. Na watu wengi hawajui kwamba Biblia imeongea kuhusu kitu kinaweza kaa ndani ya damu ya watu na kikawa kinarithiwa kinarithiwa na watoto.
Kinalithiwa, kinaendelea.
Sasa mtu unaweza kuwa unataka kuwa mwanasiasa na kwenu hakujawahi kuwa mwanasiasa. Sasa unakuta kila mara unapojaribu kusimama unashindwa. Kila mara unataka kuwa mwanasiasa unashindwa. Mtu mwingine ameng'ang'ana kuweka biashara, kumbe kwao hakujawahi kuwa na mtu mwenye damu ya biashara. Sasa wewe unaweka vitu zako zinaporwa, lakini kuna mwingine ameanza kidogo na akafika mbali sana.
Na akafika mbali.
Sasa kuna kitu kinakwanga kwa damu, na kama kitu kile kilio ndani ya damu yako ni kibaya, mtazamaji, unaonanga matokeo ya mambo ambayo unayafanya, na hapo hapo unahitaji ukombozi wa unaitangwa wa dharura, ukombozi wa haraka.
Wa dharura, wa dharura.
Ndio maana uchukue simu yako uniandikie SMS, uniandikie SMS kwa namba unaziona kwa screen yako, na uchukue sadaka. Sikiza mtazamaji, ni wakati wa kufunguliwa mali yako, ni wakati wa kuondolewa laana, ni wakati wa kuondolewa hizi vifungo ambazo umefungwa miaka hii yote. Chukua simu ukatume sadaka, ujiunganishe na upako wa Apostle Jonas aliyopewa na Mungu. Nataka nikusomee kwenye Biblia. Biblia inaonyesha na ni Agano Jipya, hata si Agano la Kale.
Jipya, Agano Jipya.
Unajua watu wengi unasikia wakisema huyu mtu anaongea kuhusu mambo ya Agano la Kale. Ufunuo ni tofauti sana. Ufunuo ni tofauti. Unaweza ukaongea hata mambo ambayo Roho ametufunulia yasiyoandikwa kwenye Biblia pia. Maana hakuna mahali kwa Biblia pameandikwa usifute bangi. Ama kuna mahali pameandikwa hivyo? Eh? Hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa. Yaani kuna vitu mingi hazijaandikwa kwenye Biblia eti ukule asubuhi na ukule saa 7 na ukule jioni. Kwani pameandikwa wapi?
Hapana.
Hakuna mahali imeandikwa. Sasa kuna vitu mingi katika Biblia hazijaandikwa ambazo zinaonekana na macho na Roho Mtakatifu wa Mungu anatufunulia. Lakini nataka nikuonyeshe kwenye Agano Jipya kwamba kuna kitu kinaweza kutoka kwa damu kikaingia kwa mama, kikaingia kwa mtoto, kikiwa ndani ya damu.
Ya damu.
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili na mlango ni wa kwanza na mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, namshukuru Mungu nimwabudie kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu. Tangu zamani za nani?
Za wazee.
Za wazee wangu. Kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Sasa mstari wa 4. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijue furaha. Mstari wa 5. Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois. Imani ulionayo ambayo imani hiyo uko nayo haina unafiki, ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois.
Anasema ilikaa kwanza.
Sasa Wakenya wanafikirianga kusema bibi inamaanisha nyanya. Sasa I mean, bibi inamaanisha mke. Bibi Kenya, kwa Kenya Kiswahili yetu tukisema bibi tunasema mke, lakini Kiswahili sanifu bibi, bibi ni nyanya.
Kiswahili sanifu bibi, bibi ni nyanya huku ni
Bibi ni nyanya. Unaona, bibi ni nyanya, ya nyanya. Tunaposema bibi wakati mwingi wa Kenya tunamaanisha mke wetu, lakini sasa Kiswahili kisafi sanifu bibi ni nyanya. Sasa hapa maandiko yanasema nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza kwa nyanya yako. Wacha nitumie lugha, kwa nyanya yako Lois na katika mama yako Eunice, ikakuja kwa mama Eunice, nami nasadiki wewe nawe unayo hiyo imani.
Kwa mama. Sikia sasa vile ile spirit, ile roho vile ilihamahama.
Imetoka wapi? Roho ya imani kwa nyanya
Ilitoka kwa nyanya, ilitoka kwa mke wake, ilikuwa inaendelea kuzunguka.
Ikakuja sasa kwa mama yake, na sasa iko kwa kijana huyu ambaye maandiko yanasema imani ikaanzia wapi? Imani ikaanzia kwa nyanya yake, na imani hiyo isiyo na unafiki ikakuja kwa huyu kijana. Sasa kuna uwezekano ya tabia ya mtu kuunganishwa na familia yake.
Na vivyo hivyo ni kwamba ikiwa ni roho ya magonjwa ama ya umasikini ama ya uferia, ni kwamba kuna uwezekano ikatoka kule kule ikakuja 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 mpaka ikazunguka katika kizazi.
Ndio hiyo. Kama imani inasafiri, ilisafiri kutoka kwa nyanya ikakuja kwa mama, sasa ikakuja tena kwa kijana, na imani hiyo haijaharibiwa.
Kama imani ilisafiri kwa nyanya ikakuja vile ikaendelea
Ndivyo hivyo kuna uchawi ambao unaweza kusafiri pia, na ndivyo hivyo kuna unganga unaweza kusafiri, na ndivyo hivyo roho ya failure, roho ya kushindwa mambo
kusafiri. Ya. Inaweza ikasafiri.
inaweza ikasafiri,
Baba yako aliferi, babu yako alikuwa feria, aliferi, alikuwa feria, akawa feria, akazaa watoto, hao watoto na hiyo roho ya feri ikahami ikaendelea kwa watoto hivyo hivyo.
ndio akawa failure. Aha. Ikaendelea kwa watoto. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo sasa mtu wa kwanza aliyeanza na roho ya kushindwa ama roho ya umasikini, huwa mtu yule haonekani kama ana umasikini sana. Inaanza ikiwa haina nguvu, lakini ikasafiri ikakuja kwa kizazi kingine, inaanza kupata nguvu. Ikitoka kwa hiyo kizazi kingine inaenda kingine, inapata nguvu. Sasa unakuta sasa wanaokutwa wa kizazi cha tatu ama cha nne wanakuwa ni watu wanabaki kuwa watu wasio na kitu, watu wa magonjwa yasiyopona. Kumbe mtu mmoja ndiye alianza kusema nasikia moyo wangu unaumanga, lakini haukuuma sana. Ikasafiri kutoka hicho kiwango ikakuja kwa kizazi cha pili na cha tatu na cha nne, ikawa sasa ndio laana ya ukoo kwamba watu wanazaliwa pale wana magonjwa ya moyo. Watu wanazaliwa pale, hata mtoto akizaliwa na kisukari, kamezaliwa leo kanapimwa kanakutwa ni kana kisukari ama kana kifafa.
Ama kifafa.
Sasa inawezekana ni mtu mmoja tu aliyeanza katika ukoo wenu, na hii kitu ikakuwa ni laana ya ukoo.
Ya ukoo.
Na ndio unaweza kumpata mtu mzizi mpaka hawezi akaoa na akatulia, hawezi akaolewa akatulia, kwa sababu ni mzizi, na hii ni roho ambayo imetokana katika ukoo.
Aidha inatokana na mababu ama inatokana katika familia, kuna mtu alianzisha hiyo,
Ngoja nikuonyeshe kitu kwa Bible. Katika familia kuna mtu alianzisha hicho kwenye ikaendelea.
ikaendelea ikaendelea mpaka sasa hivi. Unaona, unashangaa katika familia yenu watoto hawatulii, kubeba mimba haraka kabla ya wakati, amebeba mimba.
Aha. Watoto watulii. Akiwa darasa la 7 amebeba mimba, akiwa form 4 kabla hajamaliza amebeba mimba.
Mwingine ameoa vizuri na harusa, lakini kuhanyahanya, hatulii, hawezi kutulia na mke wake.
Atulii sababu ni kitu ambacho babu alioa wake 10, baba yake akaoa watatu. Sasa kijana ameoa mmoja, lakini ile roho sasa imeanza kuwa haitulii, hawezi kuoa wa pili maana uchumi ni mbaya.
Sasa inampeleka kuhanyahanya,
Anampeleka kwa anya anya, kumbe ni kitu iko kwa damu.
ni kitu iko kwa damu, inatokana na ukoo.
Ameachwa na mke wa kwanza, inatokana na ukoo. Sasa leo tunataka ufunguliwe kutokana na laana ya ukoo. Kiwango ulichowekewa ukiondoke. Chukua sadaka, jiunganishe kabisa na upako huu, nami niende kwa madhabahu nikuombee. Mungu anionyeshe hiyo roho ilipandwa wapi, nitaing'oa na nyumba yako itasimama, nitaing'oa na utakuwa mtu wa kufanikiwa. Sasa unakuta ya kwamba kwenye Biblia Maombolezo mlango wa 5, samani, Maombolezo mlango wa 5 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi. Yaani kutenda dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu.
Ya.
Na ukivunja sheria ya Mungu laana inaingianga.
Walifanya mambo kinyume na Mungu fulani, iwe ni uganga, iwe ni nini, kuna vitu walifanya
Walitenda dhambi. Yaani kuna dhambi walioifanya wakavunja sheria ya Mungu.
walioifanya ya Mungu.
Alafu Biblia inasema hivi, hata hawako, maana yake walishakufa,
Walizeeka wakaondoka kabisa, hawako.
wakafa hawapo, na sisi tumeyachukua maofu yao. Sasa jina lingine la laana ni maofu. Maofu yanayotokea kwa familia fulani, ambapo hii familia watu wamesoma lakini maofu ni wazimu. Wamesoma vizuri lakini wanageuka kuwa wazimu, ni maofu yale. Yaani familia watoto wamezaliwa wa kike lakini wanaolewa na wanarudi kwao na watoto. Ni maofu inayowakabidhi.
Yeah.
Yaani kuna maofu ya magonjwa katika familia, kuna maofu ya kufanya kazi na hiyo pesa haikusaidii. Maana yake kuna mtu aliitamkia laana pesa yako. Sasa unakuta ya kwamba kuna familia, kuna watu wambishi kwa tabia zao, ni mbishi kabisa. Mtu yule ni mbishi, yaani hata umwambie jambo la kweli lazima ataleta ubishi. Yaani mbishi, sijui kama ushaona mtu anaye
Yaani mugomvi kabisa kabisa,
chakula hii imeiva, unamwambia imeiva, anakuambia haijaiva.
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 Sasa
Ukimwongelesha vizuri yeye anaona vibaya.
ukimwongelesha vizuri anaona vya. Sasa unakuta kuna nyumba za watu wabishi, hata ukimwambia nisha kufanyia jambo lile, anakuambia hujafanya. Unamwambia si ukumbuke, anakuambia hujafanya. Mtu mbishi yani unakuta iko kwa damu, iko kwa damu, yani unamkuta yule mtu roho fulani inamkaa.
Hiyo roho ni damu, hiyo damu yao iko kwa damu.
Sasa maandiko yanasema watu fulani wameirithi uovu. Kuna uovu ambao watu fulani wanakuwa. Kumbuka kama roho ya kubeba mimba na inabomoka, kubeba mimba na inafanya nini?
Ya, inabomoka, inabomoka.
Inabomoka. Unakuta mtu huyu anaweza kuambia hata mama yake ama nyanya yake alikuwa na problem kama hiyo, alikuwa na shida. Inawezekana kwamba yule haikuanza kubomoka yenyewe, inawezekana kwamba ni kupigwa, alipigwa likatoka. Na sasa roho ya mimba kutoka kabla ya wakati ikaingia hiyo damu. Na sasa unakuta wewe unabeba mimba na unakuta ya kwamba kabisa kabisa mimba yako haisimami, inabomoka. Nimesema leo nitasoma SMS yako, nataka unitumie SMS yako ndugu mtazamaji, ndio nikasome SMS mingi leo, nikusomee SMS na nikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nataka nisome SMS ambayo ziko hapa ambazo zimeandikwa. Huyu anasema, hai mhubiri, mimi naitwa Ana kutoka Laikipia. Mimi tangu niingie form 1 huwa sielewi kitu mpaka saa hii niko form 4. I just do exam but huwa najaribu sana nipate C plus. C plus, but unfortunately sijaipata. I just get D minus, of which huwa wazazi wangu hawafurahii juu ya alama zangu. Na B, nataka kufunguliwa akili zangu niweze kupata kitu darasani, niweze kupata alama nzuri na maisha yangu yawe mazuri pamoja na our family. Please, I need your help and prayers. Sasa unaweza kuwa dada huyu anasoma na kwao hakujawahi kuwa na msomi.
Yeah. Hakuna msomi aliyetokea hapo.
Hakuna msomi, na kama kuna msomi ashatokelezea kwao, unakuta ya kwamba kunaye ambaye anachukua nyota za akili za watu
Sasa hapo kazi kubwa, hapo kuna kazi kubwa katika familia hiyo ya kuvunja hiyo roho ya kutokusoma, ya kutokusoma hiyo laana, kuivunja
ya kuvunja hiyo laana ya kutokusoma, kutokufanikiwa kwa masomo, kutokufanikiwa kwa masomo.
kupitia masomo.
Sasa unakuta mtoto fulani anatia bidii, hata anaweza kuweka miguu kwa maji akose kulala asome subject fulani, lakini anakuta kabisa aelewi, aelewi, hata aandikiwe mwalimu wa kumfunza anakuta aelewi.
Hakuna kitu anashika. Na wakati mwingine inaweza ikatokea akasoma akamaliza, lakini asipate kazi.
Yani ni vizuri kujua adui even
Ile roho ya kuwafinyilia kabisa, ile laana ambayo unakuta hata inaweza ikamwachilia akasoma akasoma akasoma, akifikia mahali anataka kufanikiwa, inakuja tena.
Inakuja tena. Sasa hiyo ni mtu nimesoma SMS yako na kutambiria kwanza akili zako, akili zako, akili zako, akili zako zinarudi katika jina la Yesu Kristo, na masomo utaanza kuyaona na kuyashika. Utaanza kuelewa masomo kabisa kama vile unaelewa jina yako. Maanake naita akili zako zikurudie tena katika jina la Yesu. Kuna roho inaitangwa ya kufunga akili. Kuna roho inaingianga mtu inafunga akili zake. Yaani ile pepo inapoingia haingii kwa kifua, haingii kwa miguu, haingii kwa tumbo, inaingia kwa akili.
Kwa akili.
Ikiingia kwa akili inafunga akili za mtu yule. Sasa anakuwa kabisa mtu ni wa kusahau sahau, ama ni mtu anakosa kitu kinaitwa ubunifu wa maisha, anakosa creativity ya maisha, anakosa kuwa na hesabu ya maisha. Sasa unakuta mtu anaweza akachezewa, akapigwa chenga. Unajua kuna watu wanapikangwa chenga na maisha. Mtu anapigwa chenga na maisha, na watu wengi hawarealize kwamba wamepigwa chenga na maisha. Unaweza kukuta mtu amezaa watoto na kila mtoto ako na baba tofauti.
Kila mtoto unapata yuko na baba yake.
Kila mtoto ni taifa fulani. Huyu mtoto ametolewa taifa ile, mwingine akatolewa pale, mwingine akatolewa pale. Sasa unaweza kumbuka ni maroho ngapi zimekutana hapo, na mtu huyu ukoo wake utakuwa namna gani? Sasa watoto wale pia nao wataingiwa na hiyo roho, pengine nao wakose kuolewa kabisa na wazae namna hiyo. Maana ni laana ya ukoo, na ndio unakuta sasa yule alipata, lakini mwingine anaweza kuwa tasa kwa sababu mapepo pale yanampiga. Sasa unakuta ya kwamba mtu anapaswa kujua kazi ambayo anafanyiwa na mtesi wa maisha yake. Unatakiwa kuelewa. Nataka nisome message nyingine hapa, endelea kuandika message hapa, nitakusomea. Kuna message nyingine hapa imeandikwa, anasema Bwana Yesu asifiwe askofu. Jina langu ninaitwa Jemima, niliitwa shangazi, niliitwa jina hilo ambalo lina uhusiano na shangazi wa mama yangu, na sasa nasumbuliwa na roho ya kukataliwa kuolewa na ninachezewa na wachumba tu.
Yaani mtu huyu anachezewa na wachumba tu.
Maana yake anachumbiwa, uchumba unaharibika hivyo hivyo.
Na si kuharibika hivyo, amesema anachezewa, maana yake mchumba mwenye anampata, anamtumia vibaya, anamtumia, anamtumia na baadaye anamwacha.
Kisha anamtupa.
Sasa hiyo ni laana ya ukoo. Ukiangalia sasa, amesema jina lake ameitwa baada ya shangazi katika hiyo mboma. Na mimi nakutabiria jina lako, naona Mungu ametuma malaika ambaye anaondoa jina yako katika ukoo wenu uliolaaniwa, ukoo wa kutokuolewa, because ninaona pia kuna wanawake kama wawili katika mboma yenu ambao waliolewa na wakarudishwa na watoto. Hiyo roho haitakushika wewe. Naona malaika wa Mungu anakuseparate katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea na ninapokutambiria hivyo, naona natabiria watu wengine kama 20 waliopitia shida kama hiyo. Ninaona watu wengine kama 20 ambao ninawaonyeshwa na Roho wa Mungu ambao pia waliitwa majina baada ya watu wa ukoo wao. Mwingine nawaona kama watano waliitwa jina la ukoo wao ambao lilikuwa ni ya wanganga, na Mungu ananiambia anawakomboa wale watu. Wengine waliitwa jina ya mtu ambaye aliolewa na akashindwa na ndoa. Mwingine naona uliitwa jina ya mtu ambaye alikuwa hajafanikiwa na ukaitwa hiyo jina. Sasa hiyo jina linakusumbua, Mungu anakuondoa pale katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue sadaka utume, na nikiona sadaka yako kwa hii namba iko hapa kwa screen ya TV yako, mimi ninaenda kukuombea na nikupigie simu mwenyewe na nikutambirie katika jina la Yesu. Nimesema leo ninasoma message, endelea kutuma message kwa hizi namba unaziona hapa chini. Tuma message kwa wingi. Nasoma message nyingine ambayo inasema, nilikuwa kwa ndoa lakini nahangaika sana, mzee akanifukuza nikaenda nyumbani kwetu. Sasa amenipigia simu nisirudi kwake tena, ningependa uniombee na umwombee yeye pia, nitakupigia simu jioni. Sikiza ndugu mtazamaji uliyeandika message hii, sikiza, laana ya familia huwa inangojea mtu anaolewa na mtu akiwa mjamzito ama akizaa mtoto inafunja hiyo ndoa.
Yeah.
Laana ya familia huwa inangojea mtu anaanza biashara, na wakati biashara liko juu zaidi kitu kinatokea, hiyo biashara inakwisha.
Inakuja.
Laana ya familia inatokea kwamba inakungojeanga wakati umepata baraka yako, kitu kinatokea, hiyo baraka inaharibikiwa. Na ndio maana huyu mwanadada ameniandikia message akasema alikuwa ameolewa na sasa anateseka, anataka niombee mume wake. Sasa ninapoongea hivi, Roho wa Mungu amenionyesha kwamba hata mume wako ako na laana ya kutokuoa. Hata mume wako ako na laana ya kutokuoa. Maanake yule mume wako ninaona hata kabla haja kuoa alikuwa amechumbia wasichana wanne, na wasichana wote aliwapea mimba na baadaye akakupata wewe. Sasa ninaona Mungu ananiambia anaenda kuondoa hiyo laana ya ukoo kwanza kutoka kwa upande wa mume wako, na pili naona Mungu akiniambia kuna kitu ambacho kinatembea ndani ya tumbo yako mama uliandika hii message. Kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo yako, kwa wakati mwingi kinanguruma, kinatoa sauti fulani, na wakati mwingine unasikia kinasimama hapo katikati ya kitovu yako. Hiyo sasa ndio madhabahu ulijengewa, uliyeniandikia hii message. Hiyo sasa ndio madhabahu uliojengewa, na mimi ninaona Mungu wangu akiniambia hivi usiku leo, usiku leo ukiwa umelala, leo ukiwa umelala usiku wa leo kitu saa 8:37 malaika atatumwa ili akapate kufanya operesheni ya rohoni. Hautasikia ukifanyiwa, na hiyo madhabahu itaondolewa na maisha yako yatarudi kuwa normal katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikusomee message nyingine ambayo iko mahali hapa. Anasema hivi: Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus Christ. Mimi ninaitwa Kipkoech. Nimehangaika sana, naishi maisha mbaya ya kung'ang'ana, ni mwezi na nusu ni miezi 4.5 tangu nifanye kibarua mahali fulani, na kuomba uniokoe nipate kazi niokoe familia yangu. Huyu ni kazi inamsumbua.
Kazi inamsumbua.
Ndio.
Ndio vile tulikuwa tunasema kwamba katika ukoo kama kuna laana ambayo ni ya kuleta umaskini, na hiyo laana mpaka ipate mkombozi katika familia hiyo aweze kuishughulikia na kuiondoa. Unaona huyo anafuatwa na roho ya kufanya nini? Roho ya umaskini mpaka inamzuia kupata kazi.
Laana ya ukoo na familia lazima ikuishe leo katika jina la Yesu. Bwana amenipa hiyo nguvu. Bwana amenipa hiyo nguvu kwamba leo laana ya ukoo, laana ya kuonewa, laana ya kuwekelewa, laana ya kukataliwa, laana ya kufanya kazi kama huyu na anakosa kulipwa. Anasema ni muombee ili apate kazi. Mimi nakuambia hivi kwamba ndugu, na kutabiria katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ambayo inakusababisha unafanya kazi unatumiwa vibaya, hiyo ni roho ya kutumiwa vibaya. Hiyo roho inakuondokea sasa hivi, maanake ninakutumia moto wa Roho Mtakatifu na kutumia nguvu za Bwana mahali ulipo na mahali umeniona. Pamoja ninaona kuna watu 50 ambao ninawahudumia. Mtu mmoja naona unaniangalia ukiwa umeketi kwa sofa set na hujaketi style ambao watu wanaketi, umeilalia hiyo sofa set na unaniangalia. Hata wewe unakombolewa kwa hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona kabisa una miguu unajikuna kuna, na Mungu ananiambia unakombolewa katika hiyo laana. Unajua Biblia inasema watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na sasa angalia, maarifa hautaikosa tena. Kwenye kitabu hiki ambacho kinaitwa cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo unakuta hapo kuna laana ambayo tunaionyeshwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Nataka nifungue Bible kwenye kitabu cha Mwanzo, mtazamaji, nikuonyeshe kitu pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 11, Mwanzo mlango wa 11 na mstari wa 29 na 30, Biblia inasema hivi: Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abraham aliitwa Sarai na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Sasa mstari wa 30, na Sarai alikuwa tasa. Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto.
Yeah. Alikuwa plus.
Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto. Sasa Biblia inatuonyesha ya kwamba Abrahamu alikuwa azai. Abrahamu alikuwa na nguvu ya kuzaa kama mwanaume, angepata mwanamke mwingine angezaa.
Yeah.
Unaona? Ndio maana Abrahamu kuna wakati ambapo Sara akamwambia aende kwa mfanyikazi, na alipoenda kwa mfanyikazi akapata mtoto.
Akapata mtoto.
Sasa unaweza cheleweshewa baraka wakati ambapo kuna watu unaweza kuwa nao waliokamata nyota yako. Marafiki unaweza kuwa nao waliokamata nyota yako, mtazamaji. Unaweza kuwa na mtu, unaweza kutoka katika mboma ukaitoka hiyo mboma, ikawa wewe kwa kawaida hukuzaliwa kuwe maskini, hukuzaliwa mtu wa kuonewa, lakini sababu umetoka kwa hiyo mboma na umezaliwa kwa hiyo mboma, unakuta ya kwamba sasa unakuwa na matatizo ya kupata kazi, simply because you are being identified with that family, simply because you are being identified with that friend.
Aha. Ukajipata.
Wewe kwa sababu tu unashirikiana na mtu fulani. Kumbuka kuna watu wanafinyilianga nyota, lakini mimi nataka nikuombee. Kuna mtu ukimwambia mke wako jambo, hilo jambo linaishia pale, na kuna mtu ukimwambia mume wako jambo, hilo jambo litaishia kuharibikiwa, kwa sababu unaweza kuwa ni kama Abraham, ambaye Abraham si kwamba hakuwa na nguvu ya kuzaa.
Yeah.
Abraham alikuwa na nguvu ya kuzaa, lakini maana Sarai alikuwa tasa, Abrahamu alikosa watoto.
Alikuwa tasa.
Sasa unaona kuna mtu mnaweza kuwa mumeoana na wewe unamjua ni mume wako ama ni mke wako, na ndiye ambaye anatumiwa na Ibilisi, na huwezi ukamtalaki, huwezi ukamfukuza. Sasa anaweza kuwa ndiye sababu ya wewe mambo yako kuharibika. Nataka umtolee sadaka sasa. Huyo mtu mtolee sadaka. Nyota ya mtu inaweza ikafinyiliwa sababu ya association, sababu ya kuungana na mtu fulani.
Yeah.
Na suluhu sio umfukuse, maanake kuna watu wameumbwa kwamba ukioa unafungua nyota ya mtu mwingine.
Yeah.
Ama wewe ukiolewa unafungua nyota ya mume wako. Ama wewe mwanaume ukioa unafungua nyota. Mungu amekupangia hivyo kwamba uoe mtu fulani aliye nyota yake ikafungwa. Sasa wewe ukimuoa ufungue nyota yake. Hakuna mahali tunaonyeshwa Sara akijenga madhabahu ndio apate mtoto, lakini Abraham ndiye alianza kujenga madhabahu. Akaanza kujengea Mungu madhabahu ili apate Isaka, na baadaye akampata Isaka.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna dalili za mtu aliyelaaniwa, na dalili ya kwanza ni kujenga nyumba na ukakufa, watu wengine wakaishia kukaa kwa hiyo nyumba.
Yeah, hapo wakati mwingine kujenga nyumba usiimalize. Kila unapoanza kitu unamalizia katikati, humalizii. Kila unapoanza kitu unaishia katikati. Iwe ni biashara unaishia kupanga, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini hakitimii.
Sasa unakuta ya kwamba unajenga nyumba ukiwa na makusudi ya kufanya nini?
Ya kukaa pale kwa ndani hiyo nyumba.
Ya kukaa pale.
Una makusudi ya kukaa ndani ya nyumba. Unapoijenga unaweka pesa pale, unaweka akili zako zote, unakopa hata umalize hiyo nyumba. Lakini ukiimaliza hivi kitu kinatokea ghafla, unakosa kukaa kwa hiyo nyumba. Aidha unaambiwa nyumba umeijenga kwa shamba ya mtu, ama unaambiwa hiyo ama unafukuzwa, mama unajengewa nyumba, unafukuzwa na mume wako, anaoa bibi mwingine anakaa kwa hiyo nyumba.
Ama una kesi.
Na wewe unasema hiyo nyumba niligharamikia sana, hiyo nyumba niligharamikia. Sasa ilipoisha hivi unafukuzwa na huyo mwanaume anaoa mwanamke mwingine anaanza kukaa. Sasa laana inaweza kuwa kwamba unajenga nyumba na unakufa, unaacha wengine wakiikaa, unakufa, ama unatokewa na kitu fulani. Sasa watu wote ambao mlijenga nyumba na mkai, unakuta ulijenga ukaimaliza na imeanza kumeamea miti huko ndani, imeanza kumeamea nyasi huko ndani. Hiyo nyumba hata uikai, hata wengine wamejenga nyumba na kuna majini yamekuja kukaa kwa hiyo nyumba.
Yeah.
Sasa kuna popo wanakaa kwa hiyo nyumba, unaenda una amani kulala kwa hiyo nyumba. Wengine ni mchuzi kafiri lizards wanakaa huko, hauna amani ya kukaa pale. Ndugu mtazamaji, elewa hivi, laana ina manifesti kwa njia tofauti sana. Laana inaweza kumanifesti kwa njia ya kwamba ukajenga nyumba na ikapasuka pasuka, ukawa hiyo nyumba huwezi ukaikaa. Kumbe ni wachawi na kumbe ni laana ya kwenu ambayo inafanya kazi. Unahitaji kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Utume sadaka kwa hii namba iko hapa juu, sadaka tu ya upako, ili Mungu akanipe njia zako na nikupigie simu nikuelezee vizuri. Ishara nyingine ya laana ni kuzaa watoto na wanapotea.
Tunapozungumzia laana, laana huwa ni kitu ni kama mzigo unabeba mambo mengi. Laana haibebi kitu moja katika familia, inabeba mambo mengi. Inaweza kubeba mzigo. Ni laana tuseme ni kama kitu kubwa kina vitu ndani vingi sana. Inaweza kubeba mzigo wa magonjwa. Unaweza kukuta katika familia yenu kuna magonjwa huwa yanafuataga hiyo familia. Hiyo familia unakuta kuna magonjwa fulani yanakujaga. Kama ni upande wa macho, unakuta kila wakati kuna mtu anakuaga na macho na matatizo ya macho. Ama kama kuna tatizo la kifua kutokupumua vizuri, unakuta hiyo tatizo kumbe haijaanza na huyo ambaye unamjua kwa familia. Unaweza kukuta imetokana na wale waliopita, ikaendelea kuzunguka katika familia. Na unakuta kuna matatizo mengine ambayo katika familia uko nayo, si kwamba ni wewe uko nayo peke yake, kumbe ukifuatilia yalianza kitambo. Ndio maana ndugu mtazamaji, suluhisho ni kwamba hebu chukua sadaka ya kujisimamia moja kwa moja ya kuweza kusimamisha hiyo zoruba ya matatizo yako katika familia.
Nataka nisome SMS, nimesema nitumie SMS yako nisome hapa na nikutambirie. Kuna mwingine amesema, mtumishi Aki, naomba uniombee, niko na shida ya kupata mtoto. Sasa shida ya kupata mtoto mara mingi hutokea kwamba katika kizazi cha kwanza, kule kizazi cha kwanza kuna mtu ambaye mambo mawili yalitokea katika ukoo wenu. Kwamba number one, kuna waliokuwa wanatoa kafara ya watoto katika hiyo familia. Na hiyo kafara ya watoto sababu ya damu ya watoto waliotolewa kafara. Kuna familia ambazo zamani wakizaa mapacha walikuwa wanachukua mapacha wanaitupa msituni. Na kuna familia zingine ambazo ukipata mtoto kiwete walikuwa wanaenda wanaitupa kwenye maji. Sasa unakuta ukitokea familia kama hiyo, hiyo damu ya wale watoto wanalia inaweza kuwa ndio sababu tumbo lako likafungwa ili usipate mtoto. Lakini nimeombea watu wengi sana, Mungu akawafungua na wakapata watoto. Sasa Mungu anaongea vizuri, anasema atawapiga na homa. Homa ni coronavirus. Homa ni ile ingine, homa ya sijui inaitangwa homa ya kuku. Kuna ingine sijui homa ya nani?
Homa ziko aina nyingi tu.
Kuna homa za aina mingi. Sasa kuna hii ya coronavirus, na wakiendelea kuna ingine Mungu atawapiga nao, because Mungu naye ndiye kiboko ya binadamu. Na maandiko yanaendelea kusema na Bwana atawapiga na kwa kuwashwa washwa, kuwashwa washwa. Kuna mtu anakaa anawashwa na masikio, anawashwa na mwili wote, anawashwa na miguu, anawashwa sijui na macho,
Wengine wanawashwa na macho, wengine wanawashwa mwili wote unawashwa, unakuta unajikuna kuna,
kichwa, unaona mtu anaji. Yaani Mungu anasema hiyo ni aina ya laana, na laana inaondolewa mtu kwa kujenga madhabahu. Mtu akijenga madhabahu laana huwa inaondoka. Alafu tena anasema Bwana atawapika na kwa hari ya moto, hari ya moto. Sasa unasikianga kuna mtu anasema kifua changu kimewaka moto, miguu inawaka moto, Mikono inawaka moto, kichwa hapa mbele, anasema kichwa yangu, anachukua kitambaa iliyo na maji, anafanya nini?
miguu inawaka moto ama mikono. Kifua. Eh. Ehe.
Anawekelea. Sasa anajua kwamba mtu huyo anaweza kuombolewa kwa urahisi sana, ila sababu ya kenjeli, ile sababu ya kudharau, unakuta mtu akiambiwa instruction na mtumishi wa Bwana atakubali aseme hiyo amesema ni kweli, lakini ukimwambia jinsi ya kujiondoa pale, ujing'atue pale,
Mhm. Mhm. Ukimwambia kwamba sasa haya matatizo ili uweze kutoka katika hii hali, hebu fanya moja, mbili, tatu, huyo mtu unakuta anakuwa mbishi.
anaanza kusema umekuwa kama wale wengine,
Fanya hivi, we chukua. Unajua, unapomwambia kwamba sasa haya magonjwa yako yanahitaji uchukue sadaka ya kuweka kwa madhabahu, ili tayari madhabahu ianze kukutetea na kuongea.
anaanza kuambia umekaa kama yule mwingine.
Haya, anaanza kuongea tena ni hiyo nilishaifanya.
Hiyo ni shia alifanya ama
Nilishaifanya fanya. Lakini tunawakumbusha kwamba ni kwamba mtazamaji ujue kwamba tumefunza sana muda mrefu kuhusu mambo ya sadaka. Huwa tunapoongelea mambo kama haya, alafu tukasema kwamba hebu chukua sadaka. Sadaka tulishafundisha muda mrefu sana kwamba sadaka, ujue sadaka inaongea. Sadaka ina nguvu na inaongea, si maombi peke yake. Usitegemee kwamba tukuombee peke yake. Ukisema eti wewe niombee, si Mungu alitoa bure, toa bure, tumepewa.
Kuna mtu anasema wewe pastor niombee we. Yaani anadharau madhabahu. Unajua hiyo ni kudharau madhabahu.
Sio hiyo, sio hiyo.
Unadharau madhabahu sana, na madhabahu haidharauliwi. Ndiyo nyumba isimame iwe imesimama vizuri, imesimamishwa na madhabahu.
Yeah.
Imesimamishwa na madhabahu. Na ndiyo mtu awe na baraka ama kuwe na laana ni madhabahu iliyo nyuma. Behind that person kuna altars. Kuna madhabahu ambayo inamzungumzia yule mtu. Either aendelee kuwa masikini ama aendelee kusimama. Sasa Biblia inaongea vizuri, inasema Mungu atawapiga na mioto na atawapiga na upanga kwenye Deuteronomy 28:22, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Yeah.
Sasa unasikia vile amesema? Yaani vitu hizi zinakufukuza. Ndio maana kuna mtu amehama makanisa, ako karibu kukomanisha. Ako karibu makanisa yote ya Nairobi ako karibu kumaliza.
Roho ya kuhamahama ambayo inatokana na laana. Na alafu sasa ikitokea hapo, alafu inaingia upande wa familia, unakuta ni mtu hakai kwa nyumba na hamahama kila wakati. Umehamahama, ama unakaa hapa, maisha inashindikana, unahamia kwingine, roho ya kuhamahama. Yale yote ni umojawapo na ishara zinazoonyesha kwamba tayari kuna laana inawafuatilia katika familia.
Sasa kuna watu ambao wanasemanga nimekaukiwa na nimeishiwa, ni laana. Na kukaukiwa na kukuishiwa kunaondoleangwa na sadaka. Ninamkumbuka mwanamke huyu ambaye nabii Elia alienda kwake, na aliposimama kwa gate, Elia akamuita mama akamwambia, enda uniletee maji nikunywe. Mama akakimbia mbio sana, kwa sababu kuna vitu hazinaga gharama. Akakimbia mbio, Elia akaona mtu huyu vile ameenda hatafunguliwa, akamwambia simama, akamwambia niletee na mkate nile. Yule mama akapiga sauti akasema, kama vile Mungu aishivyo na Bwana wangu vile anavyoniona, yaani sina kitu ndani ya nyumba ila unga wa kijiko ndio umebaki. Nitengeneze mkate mmoja mimi na mtoto wangu tule, tulale tukufe. Elia akamwambia mkate hiyo hiyo ndio kuna ufunguo wa maisha yako.
Ndiyo nataka hiyo, hiyo ndio.
Hiyo mkate hiyo ambayo imebaki mmoja. Unajua sasa mama huyu akaambiwa toa hiyo ambalo ndilo la mwisho. Sasa unakuta ya kwamba kuna watu ambao hawaelewi kwamba lile umebaki nalo la mwisho huwa alikuliwi. Lile linakuanga ni mbengu. Lile, yani ukakula mbengu utapanda, na wengine wakipanda wakifuna, wewe watakuwa wamekunja mikono na unakaa na watazama.
No.
Sasa kilichombaki kwa wallet, kilichombaki kwa ngala, na Wakenya ndio ambao ni watu ambao nimewapenda, lakini ni watu ambao imani imewashinda kushika vizuri.
Maana ulikula mbegu.
Kwa sababu unaweza kuwa wewe ni mchimba migodi, wewe unaweza kuwa unachimba migodi, unachimba mawe ya dhamana, ama wewe ni mtu unachimba mawe ile ya kujenga, na wewe ni mchimba migodi, ama wewe ni mtu unapanda shamba la kahawa, ama unapanda shamba la majani, ama una ng'ombe wa maziwa ama wa nyama, na wewe unajua kabisa kabisa kuna kampuni yako na kuna magari ziko barabarani, alafu unakuta kuna matokeo yanayotokea uyaelewi, aidha haileti faida kulingana na vile ulitarajia, ama unakuta ya kwamba kuna gharama unaingia kwa hicho kitu unachokifanya.
Yeah. Yeah.
Ukiambiwa kwamba lijengee madhabahu, tuma sadaka ndio mambo yako yaanze kusimama, yani ukatoa mkate huu ambao Elia anasema nipe mkate huu nikule, na baada ya hiyo urudi tena kwa ngala yako uone kile kitatokea.
Wa mwisho kabisa.
Yule mama akaangalia akamwambia mhubiri ni kamoja. Mhubiri akamwambia sikiza, ako kamoja, enda kwa imani niletee nikule. Yaani ninachekeshwa na Elia. Hakusema niletee nipeleke kanisani ninunue Biblia. Hakusema niletee nipeleke kanisani ninunue speaker ama microphone.
Lete nikule.
Alisema niletee nikule. Kuna mtu ambaye atoi fungu la kumi, wakati wa kutoa fungu la kumi ikifika, anaendanga ananunulia mchungaji speaker anamletea.
Nikule.
Anaenda ananunulia mhubiri Biblia, anamwambia fungu la kumi nimenunua Biblia ndio hii. Unaenda kinyume na Biblia mpendwa, haiendangi hivyo. Yaani unakuta ya kwamba fungu la kumi ni sehemu ya kile ambacho Mungu alikubariki nacho. Chukua hiyo sehemu, peleka vile lilivyopelekea mhubiri. Mungu hajakwambia ukipea mhubiri akule ni makosa. Elia anasema nipe nikule, na nikikula rudi ukaangalie pale nikule.
Nikule mimi.
Na Elia alipokula kale kamkate, maandiko yanasema mama aliyetoa kwa imani akarudi kwa kikapu cha unga akakuta kimejaa, akaenda kwa kichupa cha mafuta akakuta kimejaa. Sasa unakuta ya kwamba mtu anaweza akafungiwa anga ya maisha yake, likafungwa anga, na nikimbibilia anga ya mtu kufungwa, kwa sababu mtu yule ameangaliwa na akahitimu kwamba anafaa kufungiwa anga, na mwingine anaangaliwa anahitimu kwamba anga yake ifunguliwe. Leo ninakutambiria mfanyikazi, ninakuona nakutambiria mfanyikazi wa nyumba, anga yako inaenda kufunguka na utanunua pikipiki. Na kuona umekuwa ukipanga kununua pikipiki kwa siku mingi, ninakuona vizuri dada, umekuwa ukipanga kufanya kazi ununue pikipiki ufanye bodaboda nayo, na kutambiria haitakwisha siku 21 kabla hujanunua. Chukua hiyo sadaka itume kwa hii namba unaiona hapa, na utaenda kuona Mungu vile anapofungua anga. Sasa Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 23, maandiko yanasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa kama chuma ya shaba, zimefungwa zikakuwa kama chuma, na nchi iliyo chini yako itakuwa kama chuma, inafungwa inakuwa kama chuma.
Yeah.
Sasa ukumbuke ya kwamba ukafungiwa mbingu hivyo mpendwa, ukafungiwa maisha yako namna hiyo, Biblia imesema utakuwa unakula na shida, utakuwa unavaa manguo na shida, utakuwa unalala na shida, utakuwa na mahusiano ya ndoa na mahusiano ya kuchumbia na kuchumbiana iliyo na shida, utakuwa na shida ya kufanya mipango yako ifaulu, sababu anga yako imefungwa na mvua hainyeshi juu ya maisha yako. Lakini ninaona watu kama 75, 75, ninaona watu ambao ni 75 ambao Mungu anaenda kufungua anga yao. Chukua shilingi tu 200, 200, hao watu nimesema ambao Mungu anaenda kufungua anga yako. Tume 200, nikiiona hivi nitajua ni wewe na nitamwambia Mungu afungue anga yako. Tuma hiyo sadaka ya 200 kwa hii namba unaiona hapa, na anga yako inaenda kufunguka na hakuna atakayeweza kuifunga tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninataka Mungu akusaidie mimi, ninataka Bwana afungue. Biblia inatuambia kwamba laana sio mwisho wa maisha ya mtu. Hata kama ulilaaniwa mtu akiwa amefungua ametoa nguo zote, hata kama ulilaaniwa ikiwa mtu amekula mtama, hata ukalaaniwa ikiwa mtu amemeza pombe. Mtu mmoja nilimwona akilaani mtoto wake akiwa ametoa nguo zote na akashika sehemu yake ya uzazi na akamlaani nayo. Hata kama ulilaaniwa namna hiyo, kuna suluhu. Wewe jiunganishe na upako. Wacha kusema mjomba ndiye alinilaani, wacha kusema mke wa kambo alinilaani, wacha kusema sijui ulilaaniwa na mke wa kwanza uliokuwa umemoa. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani. Chukua sadaka ya imani uitume hapa kwenye Wagalatia mlango wa 3 na mstari wa 13, tunapewa suluhisho pale ya kuvunja laana za ukoo. Maandiko yanasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kristo alitukomboa kutoka na laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangukwaye juu ya mti. Sasa Kristo alichukua hii laana. Sikiza ndugu mtazamaji, usiokoke na ukutane na mhubiri asiyejua maandiko vizuri, hakwambie ukiokoka tu na hakuna kitu unafanya, eti yote yamekwisha msalabani. Ni uongo. Hata kuokoka kwenyewe ni kwa dunia yote, lakini wanaookoka ni lazima wakiri kwa midomo yao na waamini katika mioyo yao waokoke. Na baada ya kuokoka sasa, hapo unaanza vita na hatua za kufunguliwa.
Yeah. Unaanza vita, kuna hatua.
Hatua za kufunguliwa. Na hatua za kufunguliwa ni lazima utimize maandiko vile inavyosema. Sasa laana hufunjwa kwa kujenga madhabahu ya Kristo maishani.
Maishani mwako. Na madhabahu iko na Mungu wa madhabahu, iko na kuhani wa madhabahu, iko na malaika wa madhabahu, iko na madhabahu yenyewe na iko na sadaka ya madhabahu. Hakuna mtu aliyekuwa wa Mungu asiyefanya agano la madhabahu na Mungu.
Yeah.
Hakuna mtu, hata mimi Apostle Jonas siwezi nikafika mahali nimefika bila kufanya maagano na madhabahu ya Mungu nikayajenga, na si kwa kujenga kwa kutamka, lakini kwa kujenga na sadaka, ndio Bwana anisaidie.
Na sadaka.
Yaani kuna watu ambao mmefanya uadui na marafiki zenu, na marafiki wale hata hawataki kuwaona. Wengine wamefanya uadui na watu wa jamaa yako, na watu wale kabisa kabisa hawataki kukuona na kukusikia. Wale watu wanafaa kukuhurumia wamekuwa ndio maadui, na wale watu ambao ni ovyo, wasiokusaidia, wanaokuatakia mabaya ndio ambao wanakupiga. Mimi naona Mungu akaenda kukushindania na kukupigania katika jina la Yesu. Unajua kuna mtu anaweza kukutakia mabaya na yale mabaya yakamwangukia yeye. Kuna mtu anaweza kukuchimbia shimo na ile shimo akaanguka mwenyewe. Kuna mtu anaweza kukuita majina na ile mambo ya kukuita yakamrudia yeye.
Yeah.
Kuna mtu ambaye unaweza kuwa unatakiwa kuuawa, lakini mwenye anataka kukuua akakufa mwenyewe.
Ikamrudia, eh. Ndiye anakufa kabla.
Kuna watu ninawaona ambao mumeandikiwa message za kifo kwenye simu zenu. Kuna message umeandikiwa ya kifo, ukaambiwa utauawa, ukaambiwa sijui nini. Mimi naona Mungu akienda kukusaidia. Mimi naona Mungu akienda kukusaidia. Chukua sadaka, jiunganishe na upako kwa hii namba iko hapa. Ndiyo Kristo akiwa amechukua laana na wewe ukiwa umesimama level fulani ya kusaidiwa na yeye, kwamba umejijengea madhabahu, kwamba umesimama mahali ambapo unafaa kufunguliwa, na mimi naona utafunguliwa katika jina la Yesu.
Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia kuhusu laana za ukoo, tayari umesikia mengi, na hayo mengi umesikia, hebu piga hatua.
Kalabashanta rababozeka rababasha.
Suluhisho yako, hebu chukua sadaka kabisa, chukua sadaka utume kwa hii namba ambayo unaona katika runinga yako, ili sasa hiyo sadaka iambatane na yale unayoyahitaji mbele za Mungu. Tayari inapotumwa kwa madhabahu hiyo sadaka yako, tayari Mungu anaweza kuongea juu ya maisha yako, na utatoka katika hali ambayo imekutatiza katika familia, ikionekana kwamba ni laana. Leo umejua laana na ishara zinazoonyesha mtu kwamba tayari anasumbuliwa na laana ya ukoo. Kwa hiyo usichelewe wala usinyamaze, ufanye haraka, maana hii unahitaji ukombozi wa dharura wa haraka.
Ndio maana ninasoma message mbili tatu, alafu nataka utume message yako, tuma message yako kabla sijatoka mahali hapa nisome. Kuna mmoja anasema, "Apostle, ninaotanga nikiwa baharini nikiwa na nyanya yangu." Hayo ni madhabahu ya unganga unajengewa. Hiyo ni ukoo wenu, kumekuwa na wanganga na kumekuwa na roho ya failure na kumekuwa na roho za kurudisha watu maisha nyuma. Ninakutambiria wewe sasa hivi kwa jina la Yesu, hiyo roho ya failure inakuondokea na itaenda kabisa na utaiona tena. Nataka nisome message nyingine ambayo inasema, "Mimi naitwa Ann, naotanga nikilia kila usiku." Huyu mtu ametumiwa roho ya uchungu, akuwe maisha yake yamejaa uchungu, maisha yake yatakuwa uchungu. Ukiolewa ndoa likuwe na uchungu, ukipata kazi, kazi ikuwe na uchungu. Yaani mtu huyu anaota kila usiku akilia, unakuta umetumiwa roho ya uchungu. Ukifanya mahusiano fulani itaishia na uchungu, yaani ukapewa hata ahadi fulani, hiyo ahadi itaishia na uchungu. Sasa mimi nakutabiria kuanzia leo, wanaokutakia mabaya iwarudie mara saba, na wewe mwana wa Mungu usingirwe na neema ya Bwana na nguvu za Mungu sikusunguke. Tuma tu sadaka kwa hii namba, ujiunganishe na madhabahu haya katika jina la Yesu. Mwingine nasoma message yako, endelea kutuma message. Mwingine nasoma message yake inayosema, "Niombee biashara yangu iinuke." Biashara ndio iinuke, inapeanwa kwa Bwana. You dedicate your business to God, na si watu wote ambao wanadedikianga business.
Yeah.
Chukua sadaka, dedicate your business to imani that God has raised. Kwa mwanadamu ambaye Mungu amemsaidia, na mimi naona biashara inainuka mpaka itakuwa kampuni. Kampuni utakuwa nayo na biashara itainuka kwa jina la Yesu. Jiunganishe na upako kwa sadaka, tuma kwa hiyo namba.
Amen.
Mwingine anasema hivi, endelea kutuma SMS yako. Naona mwingine anasema hivi, "Mimi huota nikiwa nafanya mapenzi na watu sijui." Anaota akifanya mapenzi na watu sijui.
Yeah.
Hilo linaitwa jini nani? Jini mahaba, ambalo kwa jina lingine unaweza kuiita jini Maimuna, na ukitaka ni ikabi ama sakabis, majini ambayo ukiolewa nayo baraka zako zinakuwa katika ulimwengu wa roho, hasikui katika ulimwengu wa binadamu.
Yeah.
Unahitaji kufunguliwa. Jitolee sadaka ya ukombozi, jitolee sadaka ukombolewe, ili maisha yako yakasimame tena. Wewe ambaye unaota na hizo, na si wewe peke yako, kuna watu naona wengi ambao wanaota wakifanya mapenzi na watu hawawajui. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kuwekwa huru.
Usikae pale, tuma sadaka sasa hivi na utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu.
Uwe umeota na mtu unayemjua ama mtu usiyemjua, hiyo yote ni sawa.
Ndio.
Ni kwamba yule unaona ni sura unaijua, hiyo ni jini limejigeuza, limechukua sura ya mtu mwingine, si yule unamjua.
Ni jini tu linachukua sura, ndio hiyo tu. Na watu wale wanaota hizo ndoto kufaulu inakuwa ni ngumu sana. Hata kama uko na baraka, hizo baraka kupotea zinakuanga ni haraka sana. Kama ni ndoa yako inafunjika. Ikiwa umeolewa unapata watoto, unakuwa ndoa yako haina upendo. Sasa unaota ukilala na watu ambao huwajui, ukifanya mapenzi na watu ambao wajui, chukua sadaka, jiunganisha na upako huu, maanake hii SMS umetuma ni imeonekana na nabii, na nabii pia mtolee sadaka ili akitaja neno lako, sadaka lako likuwe harufu ya kupendeza mbele ya Mungu katika jina la Yesu. Sasa kuna ingine nasema hivi, Apostle, mimi naitwa Mwende, naotanga nikikula nyama. Naotanga nikikula nyama.
Aha.
Kila mara unapoota ukikula nyama, elewa kwamba sio nyama kama ile unanunua kwa mbuchari.
Ile si nyama.
Ile nyama unaota ukikula kwa ndoto inakuwa ni kwamba wachawi na mizimu ya kwenu inakukulisha mikosi. Inakukulisha mikosi, inakukulisha nuksi, inakukulisha balaa ya maisha. Sasa unakuta unakulishwa nyama, ndio maana wachawi wameichezea hiyo nuksi, wameichezea ikaonekana chakula cha rohoni. Sasa unapokula hizo nyama ni chakula cha rohoni ambacho kitakuletea magonjwa yasiyopona. Kuna mwanadada mmoja aliniambia aliota akikula nyama, alipoenda hospitali akapimwa, akakutanika ako na ukimwi.
Yeah.
Na anjui kabisa, ana historia ya kufanya mapenzi nje ya ndoa yake na ana historia, lakini akakutanika ana ukimwi. Sasa ukimwi unapona, ukimwi unapona, ukimwi usio wa kujitafutia unapona, ukimwi ambao umetokelezea by accident, ukadanganywa na mtu ama mtu akakumbaka ama mtu akakulisha chakula cha majini kwa roho ukashikwa na ukimwi, ule ukimwi unapona. Wewe chukua sadaka, jiunganishe hapa. Nikiona jina yako hivi tutaongea, mimi nikiongea na wewe, sina watu wengine wanaonisikiza, ni mimi na wewe na Mungu. Nitakuombea hiyo ukimwi itayeyuka, itayeyuka, yani inayeyuka. Kuna mama nilimuombea akiwa na ukimwi Busia, sitawahi sahau. Alikuwa hospitali na amefika ile stage sijui inakuanga ya nne ama ya ngapi, anatapika na anaara wakati mmoja na amekwisha nguvu, amedhoofika, anakufa. Nilipoenda kumwombea daktari akaniambia huyu wachana naye tu, ombea wengine, maana huyu yule level amefika atakufa. Mimi nikasema huyu ndiye nataka kuombea. Nilipomuombea, wakati mume wake alikuwa amekufa na ukimwi na mtoto aliyemzaa kafa na ukimwi na yeye ako nao na anakufa, nilipomuombea alipona papo hapo. Sasa uelewe ya kwamba kuna ukimwi wa kutupiwa, kuna ukimwi wa kutupiwa unaitangwa ukimwi wa kichawi.
Aha. Yeah.
Ukiutupiwa jua kwamba ni jini limeingia ndani yako na likajigeuza likakuwa ukimwi, na Mungu anaponya hiyo katika jina la Yesu. Jiunganishe na upako na utaona mkono wa Bwana na vile Mungu atakavyo kuponya katika jina la Yesu. Kuna mwingine amenitumia message, naendelea kusoma message. Tuma message. Leo ni siku ya kusoma message na nikutambirie na nikuombee na Bwana akusaidie. Kuna mwingine ametuma message anasema mimi naitwa Alice. Mimi naitwa Alice. Anasema mimi naitwa Alice, niombee familia yangu, niombee familia yangu. Haya matatizo ya familia tumesema ni laana, na mimi nitakuombea Alice. Alice, nataka unjiunganishe na upako huu na unipigie simu, unipigie simu na mimi Alice nitakusaidia, maanake Mungu amenipa hicho kibali katika jina la Yesu. Kuna mwingine anasema Apostle, niombee maisha yangu, zinafanana hizo, na mimi ninaomba, na mimi ninaomba katika jina la Yesu. Na mwingine hapa anasema niko na shida ya ndoa. Ndoa ikiafekitiwa inakuanga na vitu mingi, lakini mojawapo ni wakati ndoa limeingiliwa na majini, inaitwa majini maaba. Majini maaba ikiingia inasababisha mtu anachukia mwenzake bila sababu, na inasababisha mume kuwa anafanya kazi na amsaidii mke wake na pesa, inasababisha mtu anaishi kumchukia mwenzake, hataki amunguse.
Inasababisha watu kutengana.
Sasa hii inaitwa shida ya ndoa, na hiyo nitakuombea, nitakuombea na nitakupea jibu ya hiyo jambo baada ya kuomba kwa jina la Yesu. Mimi niko na miaka 10 nikiwa kwa ndoa na sijawahi pata mtoto, please niombee. Huyo nafikiri nishamsomea hiyo na nikamwambia mtazamaji endelea kutuma message. Ninataka nimalize, nataka nimalize. Sijui Pastor Thomas unataka kusemaje? Nataka tumalize hii kitu katika jina la Yesu.
Ni kwamba tunapozungumzia habari za laana za ukoo, maana yake ndugu mtazamaji, tumeongea mambo mengi, na katika hayo yote tumeongea, kuna ambayo mmojawapo yamekupata katika maisha yako, na tumekueleza vile unapoona mambo yamekuwa endelevu katika ukoo ama katika familia yenu, haya yanakataa kuondoka, tayari Hiyo ni ishara ya kwamba kuna laana ambayo inatokana na ukoo wenu ama na familia yenu inawasumbua. Kwa hiyo suluhisho ni kwamba hebu chukua sadaka, maana umesikia mengi na umesikia matokeo ya watu waliosumbuliwa, wanaosumbuliwa na laana, na umejipata na wewe uko mmojawapo. Suluhisho si kunyamaza wala kuogopa. Hapana, usiogope. Chukua sadaka, ujiunganishe na madhabahu hii ili uweze kupata usaidizi na ukombozi wa haraka, ili uweze kusaidika katika maisha yako.
Nataka nikuombee, chukua hatua, songea kwenye TV yako. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, laana ya ukoo ni mbaya, maanake inafanya watu wasio na hatia wanateseka. Na dada huyu na ndugu huyu amefuatiliwa na laana ya ukoo, amefuatiliwa na laana, kila anachofanya hakionekani, anapofuatilia baraka inampotelea, na huyu mwingine magonjwa inamtesa, mwingine familia yao imeshikwa nyara na wachawi. Naomba laana ya ukoo iondoke maishani mwake, iondoke, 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 iondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu za Bwana zikakuzingire, nguvu za Bwana Mungu wa mbinguni. Leo usiku utalala vizuri, hautaota vibaya, maana wachawi wote nimewekea moto na utelezi, na nimeomba kwamba umetafuta kazi, sasa unaenda kupata kazi. Nimeombea biashara yako na kampuni yako itaenda kuwa na faida kubwa. Nimeombea magari yako itaenda kusimama vizuri barabarani na itaenda kuwa na wateja. Nimekuombea na wewe uliye na maroho ya accident, nimekuondolea hiyo roho leo, hiyo roho ya accident imeondoka. Nimekuombea wewe ambaye usiku haulali, usingizi unashuka. Nimekuombea wewe ambaye unashika pesa na huoni linalofanyiwa, nakuombea kwa jina la Yesu kwamba kuanzia leo umefunguliwa na umewekwa huru kutokana na laana ya ukoo, laana ya familia. Kwa jina la Yesu, faulu, ufaulu na utegemewe na watu, ukuwe mwokozi na mkombozi wa wengi. Kwa jina la Yesu imetendeka. Sema amen, mtazamaji. Sikiza mtazamaji, usiondoke bila kuandika SMS kwa hizi namba unaona, na usikose kujiunganisha na upako huu kwa hii namba unaiona hapa juu, manake Mungu ako na plani kubwa sana na wewe, na amenituma Mungu nikusaidie. Hadi wakati mwingine kwa kipindi Ufunuo wa Apostle Jonas. Shalom.